Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumuna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Tumshangilie Mwenyezi Mungu. Wazo letu la leo, jitose, jitose. Mwambie jirani yako aliye karibu nawe, jitose. Somo linalotuongoza au mstari unaotuongoza, mstari wa msingi, key verse. Basi Simoni Petro aliposikia ya kuwa ni Bwana, alivaa vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitosa baharini. Yohane sura 21 mstari wa 7. Mitume baadhi yao walikuwa kwenye mtumbwi na Yesu alikuwa ametengeneza moto hivi, anataka kuandalia kifungua kinywa. Na Yohana alikuwa wa kwanza kumtambua Yesu, lakini wa kwanza kutenda alikuwa ni Petro. Kama Yohana alivyokuwa wa kwanza kukimbia kufika kaburini, lakini wa kwanza kuingia alikuwa ni Petro. Alipoambiwa kwamba ni Bwana, akajifunga vizuri ili kwa heshima ya Bwana wetu Yesu Kristo, akajitosa, akaruka, akazama kwenye bahari. Maji ukiyavulia nguo, sharti uyaoge, sharti kuoga, huna budi kuyaoga. Kujitosa ni kuingia kwa nguvu na hamasa. Kujitosa baharini kwa Petro ni ishara ya kujitosa katika kumpenda Yesu, kujitosa katika utume wake. Na leo wito wangu, jitose. Mwambie jirani yako jitose. Wanakwaya, naomba mzidi kujitosa. Na nunua vazi jipya, nyimbo mpya, na za zamani mnachanga, mnachanganya changanya, zidi kujitosa. Wanafunzi, mjitose katika kusoma. Soma kwa bidii, jitose. Walimu, jitose katika kutoa maarifa. Madaktari na waganga, jitose katika kuhakikisha wagonjwa wanapona, jitose. Wanawake, jitose katika kuwatii waume zenu. Unajua Paulo alipoandikia Waefeso sura ya 5 alisema, enyi wanaume wapendeni wake zenu, na akasema enyi wanawake watiini waume zenu. Mwanaume kazi yake ni kupenda. Mwanamke kazi yake ni kutii. Wanawake jitose katika kutii, na wanaume jitose katika kupenda. Penda mpaka kieleweke, zegalilali. Raia jitose katika uzalendo, ipende nchi yenu. WAWATA jitose katika upendo wa Kristo, kutumikia na kuwajibika. UWAKA jitose katika kuakisi moyo wa kibaba, moyo wa kibaba. Wa Kristo jitose katika kupendana. Simoni alipoulizwa unanipenda, alijibu wewe wajua na kupenda. Naomba wa Kristo tupendane, raia tupendane. Sasa somo letu lina pointi tatu. Ya kwanza, rukia. Naomba tuseme rukia. Simoni Petro alirukia majini, ni kana kwamba alijiambia, nimewaza vya kutosha, sasa natenda. Nimeruhusu jambo hili liniumbue, nimemkana Yesu, sasa ngoja niungane naye. Nimechoka kuishi hivi, na iacha zamani yangu, na iacha jana yangu. Akaruka, akaurukia upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, akionyesha shauku ya toba na hamu ya kuwa karibu na Kristo. Shauku ya upatanisho ikufanye uchangamkie fursa. Hamu ya kuwa karibu na Yesu ikufanye usali kanisani, ikufanye uimbe. Kuruka kwa Petro ni mfano wa roho inayotamani neema ya Mungu. Haichelewi, haipimi kina, Bali anaitoa kikamilifu. Usichelewe, usisitesite, rukia. Mwambie jirani yako rukia. Naomba msukume sukume, unamwambia rukia. Yaani ni kuwa na hamasa, ni kuwa na bashasha. Yaani Petro hakusitasita, akarukia, akasema siwezi nikangoja chombo kifike hadi pwani, kifike ufukweni, akarukia. Kuna baba mmoja aliingia kwenye teksi, akamsalimu dereva wa teksi. Shikamo kaka yangu, leo nina furaha sana kukuona. Dereva aliguswa na maneno yao ya heshima na upendo. Walipofika mwisho wa safari, akauliza nauli nalipa shilingi ngapi? Akasema hapana, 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 usilipe. Yaani ulivyonisalimia miaka 20 sijapata mtu wa kunisalimia namna hii. Shikamoo ndugu yangu, shikamoo kaka, nimefurahi kukuona. We nenda tu, we nenda. Kwa sababu gani? Ya hamasa. Kwa sababu gani? Ya kuchangamka. Naomba mwambie jirani yako changamka. Naomba mwambie tena changamka. Mwambie kitetengiali baibale ambacho hakitingishi ni jiwe. Yaani unajua hata unavyomkaribisha mtu anaweza kawa amesema ngoja niende nikae naye siku moja, lakini unavyomkaribisha, ukimkaribisha vizuri anakaa siku mbili, lakini ukimkaribisha vibaya akasema samani na wahi, ngoja nikaondoke. Maana kuona ile bashasha, akuona hamasa katika kumkaribisha. Kuwa na hamasa na msisimko inaitwa prompt love. Naomba tuseme prompt love. Yaani kuwa na upendo wa papo kwa papo. Upendo wa papo kwa hapo. Naomba tuseme papo kwa hapo. Ndio hiyo upendo wa haraka. Pili, zama, zama. Naomba tuseme zama. Zama kwa moyo wote, usibaki juu juu. Profesa William Barclay, mtaalamu wa maandiko matakatifu, alisema na mnukuu, upendo wa kweli hauishii juu juu, uzama hata pale panapoumiza. Zama katika upendo, zama katika upendo wa kweli, upendo wa agape. Unasikia taarabu zinaimbwa, nimezama, nimezama. Sasa tuzame katika upendo wa Kristo, tuzame katika mambo ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alimuuliza Simoni, je, wanipenda kuliko hawa? Wanipenda kuliko hawa? Yohana sura 21 mstari wa 15. Kwa hiyo na yeye alitaka asipoteze muda katika kujilinganisha na wengine. Usijilinganishe na wengine. Na mkono wa Yesu ulipita kwa mitume labda na kwa samaki. Unanipenda, unapenda samaki hawa kuliko mimi? Unanipenda ya. Upendo halisi huanza na msisimko, uzama kwa toba na utoa maisha yote. Petro hata alizama kwa toba. Alimkana mara tatu na Yesu ilibidi amuulize swali mara tatu. Zama kwenye toba, zama kwenye upendo wa kina. Naomba tuseme deep love. Upendo wa kina. Jaka na Selina walikuwa wameoana kwa miaka 5. Siku moja walikuwa wakizungumza kama ifuatavyo. Selina alimuuliza Jack, hivi Jack, unanipenda? Unanikubali? Jack akasema nakupenda sana. Selina akasema nipe sababu 5 kwa nini unanipenda? Akasema yani sina sababu, ila nina udhibitisho kwamba nakupenda. Selina akasema hapana, nipe sababu. Mbona jirani yangu anampa sababu mke wake za kumpenda, na wewe nipe sababu. Huyu akasema sawa sawa. Haya, ngoja nikupe sababu. Kwa sababu wewe ni mrembo, kwa sababu una sauti nzuri, kwa sababu miondoko yako ni mizuri, tembea yako ni nzuri, miguu yako ni nzuri. Mwanamke akafurahi. Baada ya muda siku 7 akapata ajali mbaya sana, ngozi ikachubuka, hakuweza kutembea, miguu yake ikaathirika, hakuweza kuongea, lakini alikuwa anaona. Mume wake akamwandikia kikaratasi chenye maneno haya na nukuu: mpenzi, Ilikuwa ni kwa sababu ya sauti yako tamu ndiyo maana nilikupenda, lakini sasa unaweza kuzungumza. Unaweza kuzungumza? Hapana, huwezi kuzungumza. Kwa hiyo siwezi kukupenda. Aliandika, ilikuwa ni kwa sababu ya kujali na upendo wako ndio maana nilikupenda, lakini sasa huwezi kunionyesha tena upendo na kujali, siwezi kukupenda. Ilikuwa ni kwa sababu ya tabasamu lako na kwa sababu ya kila hatua yako ndio maana nilikupenda, lakini sasa je, unaweza kutabasamu? Unaweza kujisogeza? Haiwezekani. Kwa hiyo nisikupende. Kama upendo unahitaji sababu, basi kwa sasa hakuna sababu ya mimi kuendelea kukupenda. Lakini je, upendo unahitaji sababu yoyote? Hapana kabisa. Kwa hiyo bado naendelea kukupenda. Ayayayayayayaya. Unajua si lazima utoe sababu. Ukimpenda kwa sababu mashavu yake yametuna, je, akizeeka? Wale wanasema abo na nyina yako ziratebya tugirema ibikafaki. Anayeona mama yake anazeeka anasema hii mahali waliharibu tu. Hapana, alikuwa ni kisura, ni umri, ni uzee. Sasa ukimpenda mtu kwa sababu ya kiungo chake, miguu ya chupa, je, akipata ajali miguu ikabadilika, wakaweka vyuma, utaacha kumpenda? Kwa hiyo zama, zama, zama katika kumpenda Mungu, yeye atakusaidia. Wiki tatu zilizopita kuna padri aliniomba nitoe semina kwenye mkesha. Basi akasema tutakubaliana mambo ya nauli. Sasa siku mbili nikampigia simu, labda alikuwa na shughuli nyingi, akuchukua, nikatuma, kapiga akuchukua. Lakini siku yenyewe nikajiandaa. Nikaandaa material yangu nzuri, alphabet ya Mtakatifu Yosefu. Nilipofika Bukoba mjini nimeendesha kilomita 80. Nikasema ngoja nimpigie simu. Nikampigia, akuchukua, nikamtumia message. Nikasema shughuli yetu ikoje? Akasema Father, kwa vile hatukubaliana, hatukuongea tena, mimi nimemtafuta padri mwingine. Sasa hapo nimeisha endesha gari kilomita 80 na kurudi 80, 160. Moyoni nikajiuliza, sasa mafuta vipi? Hii budget si budget ya parokia, ni budget ya shughuli zangu za kueneza Injili. Kwa hiyo nilichokifanya, sikumwambia kwamba nilishaanza safari. Na mimi nilizama katika kuandaa material, nimezama katika shughuli ya Mungu. Nikasema Mungu aliyeniita, Mungu anayeniita kila mara, huyu atanisaidia. Mimi nashangaa mambo ya Mungu. Baada kama ya nusu saa nikiwa bado Bukoba, baba mmoja anakaa Dodoma akasema, Father, nimekuwa mfuatiliaji wa mahubiri yako kwenye YouTube. Naomba nikutumie pesa ikutumie kwenye iwe ni mafuta ya shughuli unazozifanya. Yaani mimi nafikiria mafuta na yule anafikiria mafuta. Akanitumia 60,000 kwenye simu. Baada ya muda nimekaa, kuna padri alikuja kutembelea, anafundisha Visiga. Akasema, Father, moyoni niliahidi kwamba nitachangia jubileo yako. Sasa jubileo imeshaisha. Lakini nilipotazama kwenye YouTube kila mahubiri yako yakanikumbusha kile nilichoahidi moyoni. Ingawa jubileo imeishaisha, na kuomba Father, pokea mchango wangu utakusaidia. Akatuma 80,000. Bado niko mjini. Bado niko mjini. Bado niko mjini. Mungu anafanya kazi zake. Yaani ukizama kwenye mambo yake na yeye anazama kwenye mambo yako. Ay, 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 ay. Sasa kufunga kazi yote, mama mmoja akanipigia simu akasema, Father, nilichukua vitabu vyako vya 30,000 na nilishasahau, sikuandika ile nilipoandika ni sawa. Akasema, Father, naomba nikulipe hela yako. Akatuma 30,000. Hapo nikatoka mjini nikasema mambo yameisha, ngoja. Wanyankole wana methali inasema, kwa kusibombye mkamo mkama na asibombiawe.
Ukishinda kwenye mambo ya Mungu na Mungu anashinda kwenye mambo yako. Tatu, jitupe. Naomba tuseme jitupe. Unajua Petro, Simoni Petro aliplunge in, alijitupa, na hii ni ishara ya kutolea maisha yake. Na wewe tunaalikwa tuwe na upendo wa kujitoa sadaka ambao unaitwa agape. Naomba turudie agape. Katika swali la kwanza, Simoni mwana wa Yona, je, wanipenda kuliko hawa? Unanipenda kuliko hawa? Linatumika neno la Kiyunani agapasme, yaani upendo wa kujitoa sadaka, upendo wa sacrifice, ni upendo wa kiwango kikubwa, upendo yani wa kimungu. Yeye Petro akajibu, ndiyo Bwana, wewe wajua nakupenda. Neno la upendo alilotumia ni filo, upendo wa kirafiki. Yesu akasema unanipenda kwa upendo wa sadaka? Yeye akasema nakupenda kwa upendo wa kirafiki. Maana akujitoa sadaka, alichosema mimi, Luka sura 22 mstari 33, Bwana pamoja nawe mimi nipo tayari kwenda gerezani na hata kufa. Ndakakumbuka, Bwana, mbona upendo wangu sio wa sadaka, na nakupenda kwa upendo wa kirafiki. Katika swali la pili, Yesu akusema unanipenda kuliko hawa, akasema Simoni mwana wa Yona, je, wanipenda? Na hapa ngoja niwaambie Wakristo, asemi Petro unanipenda? Hapana, anasema Simoni wa Yona unanipenda? Maana jina la Simoni kwa Simoni Petro lilisimama kwa udhaifu wake. Alipokuwa anaboronga, alipokuwa anafanya vibaya, Yesu hakumwita Petro. Ndio maana hapa anamuita Simoni mwana wa Yona, na usimoni wako. Upetro ni umwamba, ni utakatifu. Sasa Simoni, na udhaifu wako unanipenda? Akasema Bwana, wewe wajua nakupenda. Swali la tatu akamuuliza sasa, Simoni mwana, je, unanipenda? Neno alilotumia ni phileisme, yani unanipenda kwa upendo huu wa kirafiki unaousema? Hata huo wa kirafiki unanipenda? Maana urafiki ni kupenda yale yale na kuchukia yale yale. Naomba tuseme urafiki ni kupenda yale yale na kuchukia yale yale. Naomba tuseme kwa Kiingereza, the same likes, the same dislikes. Naomba tuseme kwa Kilatini, idem vere idem nore. Kupenda yale yale na kuchukia yale yale ndio urafiki. Kupenda yale yale na kuchukia yale yale. Sitaki kusema we mke kama unashabikia Yanga mume wako anashabikia Simba, siseme mpende yale yale kwa namna hiyo. Ni mambo makubwa ya kimungu. Sasa tunapojitupa ni kujitoa sadaka, ni kuzama, ni kujitosa, kujitoa sadaka. Kuna hadithi moja inayofahamika sana na inatokana na simulizi maarufu ya Bwana Henry, The Gift of the Zawadi ya Mamajusi. Dera msichana maskini, Dera msichana maskini alikuwa ana nywele ndefu, ana mchumba wake Jim, ana saa nzuri, lakini mkanda umeharibika. Wakati wa Krismasi wote wakapanga kupeana zawadi. Dela akasema kwa vile saa yake haina mkanda mzuri, nitamnunulia mkanda. Na Jim yeye anapanga moyoni, kwa vile nywele zake hazina kibanio, ana kitana kizuri, nitauza saa yangu nimnunulie kitana. Na yeye Dela anapanga, nitauza nywele zangu, nitakata niziuze, nimnunulie mkanda wa saa. Ikafika siku Jim anashangaa, amekuja na kitana na kibanio, lakini nywele msichana hana. Hana. Na msichana ameuza nywele ili kumpatia mkanda wa saa.
Kucheki Jim hana saa. Huyu ameuza nywele, huyu ameuza saa, lakini ni upendo unaoumia. Wote walihuzunika, waliumia, lakini bado wanapendana. Penye upendo kuna mateso, penye upendo kuna kuumia, lakini unazidi kufanya nini? Kumpenda. Unazidi kufanya nini? Kumpenda. Huko ndiko kujitosa, huko ndiko kujitosa. Upendo na mateso havitengani. Naomba na waomba sana, tujitose katika mambo ya Mungu, tujitose katika familia, tujitose katika kuipenda nchi yetu, tujitose katika uzalendo. Mwambie jirani yako jitose. Naomba msukume sukume kidogo, mwambie jitose, mwambie rukia, mwambie changamkia fursa, mwambie uwe na bashasha, uwe na hamasa. Ekitetenjali baibare. Tumsifu Yesu Kristo.